Tatua jambo hilo na Coast Water.
Now, Western MPs from across the political divide have been urged to set aside their political differences and unite under one umbrella to boost their bargaining power for development of the region. Speaking at Malaba Catholic Church during a fund drive, National Assembly Speaker Moses Wetangula noted that he was committed to uniting the Western region leadership for the betterment of the region and to change the political perception of the region. Wetangula added that it was disheartening to see leaders from the region being incited to rise against each other while other regions have strong political formations.
Tunataka kuambia jamii yetu, kama mnataka watu wawaheshimu na waone kwa kweli nyumba ya Mulembe ni nyumba inakuwa na watoto wengi kutoka ukoo mwingi, lakini tunasimamanga kidete, tunakuwa kitu kimoja. Ni lazima tutembee hii safari tukiwa nyuma ya spika.
Wakamba wamejipanga kule na Kalonzo Musyoka. Tukienda huku ndugu zetu Nyanza, Wajaluo wamefanya nini? Wamejipanga na Raila Odinga. Si namna hiyo? Kwa nini sisi tusijipange?
Lazima sisi watu wa Western tukuwe na kiongozi wetu ambaye kama kuna mazungumzo anakaa kwa meza mtu mmoja. Na wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ukipata ndugu zetu wa Mount Kenya, they speak one language. Ukipata ndugu zetu hapa Nyanza, they speak one language. Ndugu zetu wa Rift Valley, they speak one language. Ukija Western, ndiyo democracy inakaa.
Now, more than half of Kiambu women are overweight and obese, according to data from the Kenya Demographic and Health Survey of 2022. The statistics show that 55.6%